DCP Cleophas Malala amemwonya Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen kutotumia maafisa wa polisi kuwahangaisha wafuasi wao watakaojitokeza kumlaki kiongozi wao Rigathi Gachagua akirejea nchini hapo kesho. Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, Malala amefichua njama ya baadhi ya viongozi serikalini kutumia wahuni kuhitilafiana na msafara wa Gachagua kutoka katika uwanja wa ndege wa JKIA.
Kadri muda unavyozidi kuyoyoma kabla aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kurejea nchini kutoka Marekani, ndivyo viongozi wa DCP wanazidi kuibua mapya kuhusu njama ya serikali wakati wa ujio huo.
We have been informed that the Nairobi County Governor, in cohorts with the CS for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. This is being done by one chief of staff, one David, in connection with the following members of parliament: George Aladwa and the Dagoretti North MP, Mama Beatrice Elachi.
Gachagua ambaye amekuwa Marekani kwa wiki 6 anatarajiwa kutua katika uwanja wa JKIA Alhamisi adhuhuri kabla ya kuwa na msafara wa amani kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi, huku akiwahutubia wafuasi wake njiani katika maeneo tofauti.
If they have given the notification, oh, of course, we have absolute no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others or burning of property or looting.
Hata hivyo, Malala amemtahadharisha Waziri Kipchumba Murkomen dhidi ya kuruhusu wahuni kuhitilafiana na safari hiyo.
Please, Mr. Murkomen and Mr. Sakaja, do not burn down our country with your irresponsibility and carelessness. If you do not know Mr. William Ruto, he will leave you the way he has left MPs with an egg on their faces. You will be used and dumped. Ask some of us.
Malala amewaonya maafisa wa polisi kutokubali kutumiwa visivyo na viongozi wao au hata viongozi wa kisiasa kuwakandamiza Wakenya watakaojitokeza kumlaki kiongozi huyo wa DCP.
We also want to caution trigger-happy police officers who might be tempted to join the killing macabre and shooting spree to know that the law, and I repeat, the law will get you into the dock alone. Do not take any unlawful instructions from your seniors.
Haya yanajiri huku wafuasi kindakindaki wa Gachagua kutoka kaunti ya Embu wakitishia kuandaa maandamano iwapo kiongozi huyo atakamatwa atakapotua nchini.
Hatuoni makosa yeyote ya kwenda kwenye alienda kwenda kutembea na kurudi Kenya. Na wale wanasema watamshika, sisi tunataka kusema, mimi kwa niaba ya wamama, na tumekaa chini tukiwa wamama, tunasema raundi hii kwa sababu mama ndiye anajua uchungu wa mtoto. Sisi tunasema Rigathi Gachagua ashishikwe.
Tunataka kumwambia Interior CS Murkomen, you serve those seats on behalf of Kenyans. Hizo viti si za kuintimidate viongozi on behalf of the state.